And opponents still fighting to unseat him through the ballot. Agutu Rosa, KTN.
Many thanks, Agutu Rosa, for that very detailed report. Now, activities along the busy Thika Superhighway were brought to a standstill for about 30 minutes on Wednesday after residents of Witeithie, Maraba and Muthaara areas in Juja, Kiambu County, staged protests over a spike in child abductions. The demonstrators accused police of laxity and failure to act despite what they described as an alarming rise in cases of children being stolen from their neighborhoods. Speaking to journalists at Witeithie, the agitated residents said at least 4 children have been abducted from Maraba, Muthaara and Muthaara within the past 2 weeks.
Kuna mtoto ambaye anaitwa Mwende alichukuliwa hapo kwa duka kama ametoka kwa duka, na ndio maana tumeamua siku ya leo hakuna shule, watoto wataenda shule, na sisi tumefunga makazi zetu, tukuje tuandamane ndio watoto wetu wapatikane mahali wamepelekwa. Kuna mtoto ambaye anaitwa Neri Muthoni wa Charles Mwatha, na huyo mtoto tumemtafuta juu chini hatujampata.
Hakuna polisi alifika hapo jana, hakuna chifu alifika hapo. Hao wengine wote waliibiwa. Sijaiona chief ama askari wa huko Witeithie. Wanakuja pale kuja kukujua tu hongo kwa pombe.
Tungetaka serikali iangalie na pia ituangalilie mambo ya security na kutujengea hapo post ya police juu hii distance ya kukuja huku Witeithie ni far sana.
Sisi wenyewe tunakatazwa kutoka nje. Why can't we find justice? Kwa nini police station hatujengewi? Sisi wenyewe tunasikia uchungu kama wasichana. Mbona hatupati hiyo justice? Tunatafuta justice, haki yetu.
Ukienda Muthaara police station hakuna barabara. Watu wanatoka huko wanafika Nyashafa, mara sijui wanaenda wapi ndio wakuje mpaka hapa Witeithie. Mabarabara pia ni mbaya.
Elsewhere, traders